Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa BBS, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hii ni BBS, yani Bongo Boxing Story. Kuna leki siku hii ya leo nakuletea story kali sana kuhusiana na harakati zetu za mchezo wa boxing na michezo mingine yote ya sanaa za mapigano. Hasa kwa hapa nyumbani, mchezo ambao kusema kweli katika michezo ya sanaa za mapigano mchezo ambao uko juu ni boxing. Kuna story mbalimbali kuhusiana na mchezo wetu na matukio mbalimbali yanayotokana na michezo katika harakati zetu hizi za kuhakikisha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania unazidi kuwa juu kila siku na kuleta maslahi mazuri kwa wachezaji na maisha yao kiujumla. Kaskazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, naendelea na BBS, yani Bongo Boxing Story. Kaskazi. Story ya leo niliyokuwa nayo leo ambayo nimekusanyia siku hii ya leo ambayo nimekuletea katika uchambuzi wangu wa matukio mbalimbali kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, matukio ambayo yalitokea na ambayo yanategemea kutokea kiujumla, yani kadha na kadhalika. Nina tukio moja ambalo lilitokea, ilikuwa Tanga. Kulikuwa na pambano ambalo lilichezwa tarehe 28 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa, ambayo pambano hilo lilifanyika Tanga kati ya bondia kutoka Dar es Salaam Baina Simba Mazola na bondia wa Tanga ambaye anaitwa Salim Mtango Kaskazi. Ngumi zilikuwa nzuri sana, ngumi zilipigwa sana, mchezo ulichezwa freshi sana nini na nini, na ulileta mashabiki, ulileta hamasa nzuri, watu waliushabikia, waliufurahia mchezo mzuri jinsi ulivyochezwa, na hatimaye Salim alifanikiwa kuibuka kwa mshindi kwa knockout raundi ya 7. Umeona man. Lakini ile knockout ilileta utata kuendana na jinsi mchezo ulivyokuwa ukichezwa. Kulikuwa kuna malalamiko hapa ambayo yalijitokeza hasa kutokana na refa aliyekuwa akichezesha mchezo huo. Refa huyo alikuwa ni mwanamke anaitwa Pendo Njau, ambaye vile vile naye ni boxer wa zamani wa kickbox, ambaye ni bondia wa kickbox wa kipindi cha nyuma zilizopita, ambaye alikuwa anaitwa Pendo Njau. Na kesi kwamba jinsi ilivyo pambano ni jinsi lilivyochezwa. Maona bana, tukichambua pambano lenyewe jinsi lilivyochezwa na tukizungumzia wadhamini wa lile pambano, alikuwa ni promota Ali Mwanzoa. Promota Ali Mwanzoa kusema kweli ni mtu ambaye anafahamika na ni mtu ambaye maarufu, mwenye uwezo, mwenye pesa. Na ni mtu ambaye kusema kweli katika mapromota hapa Tanzania wana nguvu na wanasikilizwa. Lakini ni promota, sio promota njaa, promota ambaye ana mkwanja mrefu hela, ushaona maana. Na ukiangalia chama chetu hiki, umesikia tulicho nacho, chama chetu bado kidogo akijakaa katika utendaji haki nzuri zaidi kwa mabondia. Hili swala la bana, sisi tulikuwa tunaomba chama likae vizuri zaidi, lisikae kuegemea upande wowote, lisikae kuegemea upande sijui Mwanzoa, kwa sababu Mwanzoa ana hela ana nini, anawalipa vizuri wale, anafanya nini. Unaona, utakuta bondia kama Baina Mazola ametoka Dar es Salaam, ameenda Tanga, ameenda yeye kama yeye, ushaona maana. Kwa hiyo anakuja bondia kama bondia wale kule kwao, ushaona maana, promota wao, ushaona maana, kila kitu chao promota analipa kila kitu, anawalipa marefa, anawalipa majaji, anawalipa nini, ushaona maana. Kwa hiyo kidogo katika swala zima la utendaji haki Bado wao watakuwa wana pasenti kubwa ya wao kutetewa zaidi na chama kuliko huyu ambaye amekuja akiwa hana mtetezi wa aina yoyote. Kwa hiyo sasa hivi mimi swala ambalo nalipigia kelele swala la chama kuwa mtetezi wa mabondia bila kujali huyu fulani au anatoka kwa fulani, huyu fulani au uwezo wake ni fulani. Chama kusema kweli kwa sasa hivi bado hakijawa hapo. Chama chetu bado kina yale mambo ya zamani, enzi za kina Mlundwa, enzi za kina marehemu Yasin Abdallah Ustazi, yale mambo ambayo yalikuwa yanachezeshwa mechi kienyeji yenyeji, wanapeleka mabondia Ulaya kupigana kienyeji yenyeji, ovyo ovyo tu. Sasa hivi lazima tujipange, chama chetu kijipange kutengeneza utaratibu mzuri wa kunyanyua mabondia na kuwatetea mabondia na kuwapromoti vizuri mabondia. Ndio mchezo wa ngumi utakuwa juu, ndio mchezo wa ngumi utakavyoweza kutoa mabondia wazuri. Hii ni pambano jinsi ilivyokuwa likichezwa siku hiyo. Pendo Njau amewahi kuamua pambano wakati bondia Baina Mazola bado anapigana. Bondia Baina Mazola alikuwa bado ana nguvu za kuendelea kupigana. Umeona, Pendo akaingia. Baada ya kuingia akaamua ushindi uende kwa nani? Salim Mtango. Lakini huwezi kuamua moja kwa moja ushindi uende kwa Salim Mtango wakati huyu bado ana hali nzuri ya kuendelea na mchezo. Yuko katika hali nzuri, hajaanguka useme ameanguka chini umemhesabia 1 2 3, kiasi kwamba kuona kwamba huyu ni mchezaji hana uwezo wa kuendelea kucheza uamue knockout. Hapana. Umeona maana ngumi zilikuwa bado zinapigwa. Ushaona maana wewe umeingia kati umeamua, basi ungeamua, ungejaribu hata kumhesabia baada ya kuamua kuangalia huyu bondia niliyemuingilia kati kuamua hii pambano, je, yuko vipi? Yuko katika hali nzuri ya kuendelea na mchezo au hayupo katika hali nzuri ya kuendelea na mchezo, ili uweze kutoa maamuzi. Lakini maamuzi yametoka haraka sana, wakati huyu akiwa bado ana uwezo wa kuendelea na mchezo. Hii si haki kusema kweli, lakini kiukweli mchezo jinsi ulivyokuwa ukienda, ukiangalia Salim Mtango alikuwa anaongoza kwa pointi vizuri sana na alikuwa amecheza vizuri sana kuliko pointi alizokuwa nazo Baina Mazola kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya saba. Lakini mimi ni jinsi nilivyoona pambano, jinsi lilivyoamuliwa, ndio utata ulivyoenda. Hebu tusikilize malalamiko ya Baina Mazola mwenyewe, anasemaje baada ya pambano lake kuamuliwa, anazungumzaje? Hebu tumsikie.
Bwana, nadhani wote mmeshuhudia kilichotokea hapa, au sio? Kazi imeonekana na kila mtu kaona kazi. Sema wao waliforce hiyo knockout round ya kwanza au round ya pili. Mimi nikaambia ndio Simba mwenye njaa. Siachagi mtu. Wameforce knockout, lakini wameforce knockout round ya saba. Sijaenda chini hata round moja. Kwa nini avunja pambano? Sasa ingine hesabia. Kwa nini avunja pambano? Kwa ina maana wakakumtengeneza mazingira. Sio yeye tu. Hata kama akitaka hata kesho, mimi bado nipo, usiondoke ujue. Hata kesho akitaka ligi msifungue tuendelee tucheze tena.
Sawa, na hisi sababu ya wewe kukwama leo kwa sababu umelikurupukia hii pambano.
Bwana, mimi ndo Simba mwenye njaa. Mimi kazi yangu kupigana. Kila siku nafanya mazoezi. Mimi hata kesho jambo na mechi na kupigana. Kocha wangu mzazi respect. Ndio anavyonifundisha hivyo. Sema hao walitaka waharibu rekodi tu. Wewe waharibu rekodi waweke knockout. Sema kila mtu kaona kwa macho yake.
Ya, mmemsikia malalamiko yake Baina Mazola alivyosema. Ushaona? Haya, hebu tumsikilize malalamiko ya kocha wake Mzazi Respect, anazungumziaje kuhusiana na pambano aliyocheza bondia wake.
Mimi napenda kuhutubia taifa hili lililokuwepo hapa la Tanzania, mechi ya baina Mazola na Mtango, kwamba sheria haikufuatwa. Ngumi zinajulikana, bondia akidondoka chini anahesabiwa mpaka hesabu itakapofika, akishindwa kuinuka pambano linavunjwa. Bondia anaswago bado anapigana, anapigwa ngumi anarudishia, bado yuko hai. Mpaka bondia anasema anaendelea, na maana mdomo wake unatoa kauli bado yuko hai. Sasa kama mabondia wa Tanga watachukua ushindi wa refari hawatofika mbali, kwa sababu mazingira ya mchezo hayako hivyo. Hili ni pambano kubwa, wafahamu. Unatakiwa mtu alale chini au anyooshe mikono, usimvunjie mtu kwenye pambano. Ina maana watu wameliwa hela zao hapa, Hawakuona ngumi zaidi zinavyoendelea na mwisho wake ni wapi, lakini itakiwa mwisho wake apatikane mshindi, lakini mshindi amekosekana, pambano limevunjwa, ukalazimishwa ushindi wa kuinuliwa mkono na referee. It's not fair.
Ya, nadhani umeona, umemsikiliza kocha, umemsikiliza bondia mwenyewe, na mimi kama mimi mtazamaji niliyeenda kuchukua matukio ya michezo na jinsi nilivyoona maelezo yangu mimi kama mimi jinsi nilivyoona nimeelezea swala mchezo ulivyo, nimeuelezea kama hivi nilivyokueleza. No Sweat alikuwa anaongoza Salim, lakini yeye bondia Maina alikuwa bado ana uwezo wa kuendelea kucheza. Kusema kweli, maamuzi ya namna hii huwa yanaleta utata na ndio chanzo cha ugomvi. Hebu angalia ugomvi ambao uko kwenye ulingo hapa. Huu ugomvi wote unatokana watu kuanza wampande ulingoni pale, wanataka kupigana, wanataka kufanya nini. Hii yote inatokana na maamuzi ya viongozi wetu wa vyama, maamuzi ya majaji wetu wanaochezesha michezo. Umeona namna hii, kwa kuegemea upande wa fulani bila kutenda haki kwa mabondia. Haya mambo kusema kweli yanaleta vurumai, haya mambo yanaharibu mchezo, haya mambo vile vile yanaturudisha nyuma, haya tufanye tusonge mbele. Ebane, naomba tujirekebishe, naomba tusahihishe, naomba mshughulikie malalamiko ya mabondia wanaolalamika kutokana na michezo yao wanaocheza. Yapo malalamiko mengine kusema kweli hayana kichwa wala miguu, lakini kuna malalamiko mengine ambayo kusema kweli mnastahili kuyashughulikia na kuyafanyia kazi. Msipoyashughulikia kunakuwa na ufa. Unaambiwa usipoziba ufa utajenga ukuta. Kazi kazi. UKC TV kama kawaida, BBS usikose next week. UKC TV kama kawaida, hatupoi hatuboi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.